Mi naitwa Maish ama Tita. Mimi napendaga hii dini Waislamu, lakini sijaijua vile inaingiago na kunywaga
Wewe unakunywa.
kitu kaa pombe, hiyo ni chakula yangu, lakini naweza ingia kwa hiyo chachi yenu kama mnapenda.
Wewe unaanza kunywa saa ngapi?
Mimi naanzaga kujua asubuhi usiku yote.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, ama baad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel, karibuni sana kwenye kipindi cha Dawa Mitaani. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kure bin Kaguo. Leo tuko mitaani kama kawaida kusemezana na watu imani mbalimbali, na ikiwa ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni muhimu vile vile kuzidisha kuwepo na vipindi kama hivi au harakati za dawa. Leo tuko sehemu moja inaitwa Katora, na si mara ya kwanza, nafikiri tumerudi mara ya pili, ni muda mrefu katika kaunti ya Nyeri. Kijiji kinaitwa Gatura, na kwa bahati nzuri hapa kuna wenyeji ambao tutasemezana nao ili tuweze kuwajibu maswali labda ambayo wako nayo kuhusu imani yetu ya Kiislamu, na vile vile kwa sababu leo ni siku wanaita Palm Sunday, naona wanatembea na matawi ya mitende. Tuweze kuwauliza ni kwa nini wanatembea na matawi au matawi yana umuhimu gani katika imani yao. Kwa hivyo bila kupoteza muda, ni vizuri tuanze kujuana kuanzia hapa. Nitaanza na huyu mwendeshaji bodaboda. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Naitwa Anthony Maina toka huku Gatura. Tumefurahia sana kumwona hapa yeah.
Ndio. Sisi ni Waislamu, na sijui wewe unajua nini kuhusu dini ya Uislamu.
Sijui niseme aje, lakini labda mtuambie kuhusu dini yenu, masharti nini inakaaje?
Dini yetu ya Uislamu ni dini nzuri, na dini yetu ina masharti mengi, inalingana ni kuhusu jambo gani ambalo nakusudia. Kwanza mafundisho ya dini ya Kiislamu yanafundisha tumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, tusimshirikishe na chochote. Na dini hiyo hiyo inatufundisha kufanya ibada kwa kumpekeshea ama kumtakasia Mwenyezi Mungu sifa zake. Usiseme ni wawili, usiondoke mzee kwanza, njoo kwanza. Oh, mimi najua ukienda hivyo urudi, njoo kwanza tusalimiane, njoo. Njoo. Mimi najua wanachomoka hivyo mmoja mmoja, wengine wanaogopa maswali. Sawa. Kwa hivyo dini yetu inatufundisha tusimshirikishe Mwenyezi Mungu. Lakini kuna mambo mengine mengi, kama vile saizi tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wanafunga saumu. Kwa hivyo tunafundishwa kufunga, tunafundishwa kutoa zaka, sadaka, tunafundishwa kusaidia mayatima, maskini na wenye shida, tunafundishwa kupendana, tunafundishwa kuhubiri amani, maana dini yenyewe ni amani. Kwa hivyo ni mambo mengi. Sasa kikubwa zaidi ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama anavyotaka, na usiabudu miungu. Kuna watu wana miungu mingi, kuna wengine wanaabudu wazazi, wengine wanaabudu watu. Sasa wewe sijui unaabudu nani?
Mimi kwangu naabudu Mungu kama nyinyi tu.
Sasa sisi wakati tunamwabudu Mwenyezi Mungu huwa tuna mambo mengi tunafanya, kama vile kusujudu, tunamuinamia Mwenyezi Mungu, alafu tunaswali. Katika hiyo ibada ya Mwenyezi Mungu bado kama nilivyokuambia, kuna kutoa zaka, kuna kufunga saumu, kuna hija. Hija ni vile tunaenda Maka kwenda kutembelea nyumba kongwe ambayo ilikuwa imejengwa na Nabii Ibrahim. Umenielewa mpaka hapo?
Nakuelewa.
Sasa wewe unaabudu vipi?
Pia mimi naona ni hivyo hivyo tu juu mimi ni Mkatoliki na huwa tunatembelea maskini hivyo hivyo tu. Lakini sana sana pia kujifunga huwa tunajifunga. Yeah.
Mnafunga kama saizi mmefunga au mmeshafungua?
Bado.
Umefunga? Wewe umefunga? Ha?
Bado sijafunga.
Sasa unaona tofauti. Wewe ukisema ni kama sisi Waislamu, mimi nasema kuna tofauti. Kwanza wewe umesema ni Mkatholiki. Wakatholiki wana sala ya Maria, si ni kweli? Unaijua?
Si ndio?
Hebu tueleze vile inaenda.
Ajui.
Kali sana eh? Noma.
Ni kinoma ni.
Noma sana. Tulia hapo hapo, wala usipanic. Sisi tumekuja kufundishana, sawa? Mzee wangu, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Hata wewe pia.
Amina. Sasa kama nilivyokwisha kujieleza, tumekuja ili kusemezana na watu, na sababu hamtaki kuja msikitini, tunawafuata huku huku vijijini tuweze kujua ni kwa nini hamji msikitini kuswali ama kuwa Waislamu au kututembelea au mnatuchukia au kuna shida fulani labda. Mzee, unaitwa nani?
Mimi naitwa Gatambo Mongi.
Wewe ni Muislamu au Mkristo ama mtu asiyekuwa na dini?
Mimi sina dini mimi.
Wewe upo upo tu.
Niko hapa hapa.
Leo tunawapa watu fursa ya kutuuliza sisi maswali kuhusiana na imani yetu. Na kabla hujaniuliza, mimi nikuulize swali. Unajua dini inayoitwa Uislamu?
Naijua.
Unajua nini kuihusu?
Najua hao watu ni watu wenye kupenda watu, wenye amani, watu husaidia maskini. Hivyo najua.
Ndio. Asante sana. Hivyo ndivyo ilivyo, na nitarudi kwako muda si mrefu. Nimsalimie mzee. Mzee, amani ya Mungu uwe pamoja nawe.
Ah, sawa.
Mimi naona kama nimewahi kukutana na wewe.
Hapa hapa tu. Ah.
Tangu tukutane mpaka leo, umefanya juhudi gani kutaka kujifunza Uislamu ama kujua zaidi kuhusu Uislamu?
Najua nasema Waislamu sio watu wabaya, sababu hata wengine huko kwenu huko karibu na msikiti ni marafiki wangu. Lakini wakati huo mwingine nikwambia mimi ni mfuasi wa dini Katoliki, ambayo unajua sisi tunasema juu ya Yesu kama mtume. Nyinyi unajua mnasema juu ya Muhammad.
Wakatholiki mimi najua wanasema kumhusu Yesu, wanasema ni Mungu. Labda hapa kwenu Gatora mmebadilisha, lakini ninavyojua Wakatholiki wengi wanasema Yesu ni Mungu na wanaita Mariamu mama ya Mungu.
Yaani mafunzo inaweza kuwa sawa, lakini saa ingine tofauti, sababu Wakatoliki tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu, ni mtoto wa Mungu ambaye alizaliwa na Bikira Maria. Na ndio sababu unaona wakati mwingine tukiomba tunaomba mpaka tunaomba Bikira Maria atuombee kwa hiyo mtoto yake.
Na huyo mtoto wake naye aombe kwa Mungu.
Naye mtoto wake namuombea atuombee kwa Mungu. Hata kama vile tunasema God is one, but they are three in one. Because tunasema iko Mwana, Baba na Roho Mtakatifu. Hiyo ndio hao ni watatu.
Hao ni watatu. Alafu hao watatu nasema ni 3 in 1. Kwa hivyo lazima kuwepo na wanne ndo hao 3 wawe in 1.
The senior boss is God himself. Hawa wengine wacha tuseme walikuwa kama ni watu yake ya mkono.
Yesu ni mtu wa mkono wa Mungu.
Wa Mungu ya, kusema ukweli hiyo ndio hiyo, hata tukienda kibiblia ama kama utaenda ndani ndani kabisa, Yesu Maria
Ni watumishi.
ni watumishi kama vile Nabii Ibrahimu alikuwa, kama Mtume Muhammad alikuwa tu nabii wa Mungu. Yeah. Zio, yani naona Waislamu na Wakristo hakuna tofauti ati hiyo kubwa. Ile kitu iko ni kuwa Muislamu anajua anaongea tu juu ya Muhammad. Although in Christianity we have some other more prophets. Yeah.
Sasa swali ni je, ukisema Waislamu na Wakristo imani yao si tofauti yao si kubwa sana, ni kidogo.
Sio kubwa sana, ni kidogo tu.
Eh? Eh?
Sababu wote wanaamini Mwenyezi Mungu. Yeah.
Sasa swali ni je, wewe una mke?
Hizi ndio.
Mkeo leo akisema, umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Mutahi wa Mwega.
Ha?
Mimi naitwa Mutahi wa Mwega.
Mutahi wa Mwega. Sasa bwana Mutahi, mkeo kwa mfano leo aanza kukwambia, lakini we mume wangu Mutahi, mimi nakuona wewe kama huna akili vile. Alafu yule John, mi John naona akiwa mtu handsome sana na ana akili nyingi kukuliko. Utasikiaje?
Sio kusikia saa hiyo mateke na makofi nje.
Unaona sasa?
Za hiyo hakuna kuniomba msamaha. Ananiomba msamaha na amenidharau.
Amekudharau. Sasa hivyo ndivyo mfano wake, yani mtu anaposema kuna mtu anasema pahali Yesu ni Mungu ama ni mwana wa Mungu, wakati Mungu mwenyewe anasema mimi sina mwana, mimi sijazaa. Situmai kusoma kwenye Qur'ani, hebu tusikilize Qur'ani. Fungua Qur'ani hapo, njoo usome. Alafu niko na vijana ambao wako kwenye timu wanajifundisha maneno.
Wacha nikuulize swali kabla hatujasoma Korani. Wacha nikuulize swali. Tukienda kwa historia na tukienda kwa dini, sababu tulikuwa tunasasa fanya kwa shule, Jesus Christ and Muhammad, who came to this one first? Who was born first?
Jesus Christ was born first.
Jesus Christ was born in the year BC, whereas Muhammad was born after Anno Domini, that is AD, isn't it? So, it's my suggestion that is my belief that Jesus maybe was a senior of Muhammad. Yeah.
Just because he came first.
But that's because he came first, because he is the one who started preparing the ways of God. Although Muhammad came.
Let me ask you a very simple question. For example, we have the president, we have the vice president, we have the ministers, we have the members of parliament, and we have the MCs, these junior civil servants, for example. And we have a public rally or any other public ceremony. Who speaks last?
Who speaks last? The president speaks last, but that is political, but I will just answer it politically.
Politically, yeah?
That one I'm going to answer politically.
The protocol.
Because that is the protocol of politics. Yeah.
Sasa huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu ndiye president wa wote. Yeye ndiye alikuja last, kaja kufunga kazi. Kwa hivyo hao wengine wote wako chini yake, yani kimaeneo, maana walitumwa katika majimbo tofauti tofauti, lakini huyu katumwa kwa watu wote. Nakupa maandiko mawili kwanza, tusome katika Qur'ani sura ya 112. Ndo tunakumbusha tu, hatuchoki kurudi hapa kuwakumbusha tena na tena. 112 Qur'ani ni huku mwisho she. Usitafute mbali, hapa hapa hapa. Hebu msomee.
Bismillahirrahmanirrahim. Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala ana anayefanana na yeye hata mmoja.
Sasa hayo maneno ya Qur'ani yanabaki vivyo hivyo kwamba sema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa sema, waambie watu yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, na Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwomba, kumtegemea na kumwabudu. Hakuzaa wala hakuzaliwa. Sasa leo ukija ukisema Mungu ana mtoto anaitwa Yesu ama kuna mama wa Mungu anaitwa Maria, kwa mujibu wa Qur'ani utakuwa uko wrong, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. So sisi tunaamini kwamba Yesu ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu kama ulivyosema pale mwanzo. Although wewe sasa kidogo mara unakaa Muislamu, mara unarudi kule, sasa sielewi. Unaposema Yesu ni mtumishi tuko vizuri, unaposema tena ni 3 in 1 unaharibu.
So that one is according to the religion guidance that I was given since I went to the church. But also myself, I do know and I'm very much clear, aware that there is only one man, mighty God. Because even if when we go to prayers, we pray for our mighty God. We don't pray for Jesus. For instance, myself, I don't pray that Jesus help me this and this. But I do say, our Almighty God, help me to pursue my difficulties.
Thank you very much. Mara unaondoka bila kuaga. Mara unaondoka bila kuaga rafiki yangu. Hata mzee nani Mutahi amekuja huku tena anasema Anaongea na mtu alafu hataki kurudi. Mambo vipi lakini? Mama anaenda vizuri?
Kabisa.
Naona uko jaba. Ulianza kula lini jaba?
Miaka mingi.
Kama miaka mingapi?
Miaka 7 hivo.
Inakusaidia vipi jaba? Yaani kwa wale wasioelewa jaba ni nini, ni mairungi.
Inanisaidia kazi kufanya kazi hadi usiku. Yeah.
Mpaka usiku.
Yeah.
Wale wasiokula jaba hawafanyi usiku.
Ni ngumu sana uwapate si.
Mbona mimi nafanya mpaka usiku?
Ni ngumu.
Mimi nafanya mpaka usiku, naweza kufikisha mpaka alfajiri bado mimi sijalala.
Ni ngumu sana kwangu.
Sasa hebu uliza swali moja kuhusu Uislamu.
Mimi nimesikia kama nijibu maswali yote, sina swali yoyote kwa saizi. Yeah.
Na mimi nataka nikuulize swali. Lini utakuwa Muislamu?
Tajipanga tu pole pole, nione disadvantages na advantages.
Katika Uislamu hakuna disadvantages, huko ni advantages tu.
Hiyo ya kujifunga sana sana, hiyo nitaangalia kwanza. Yeah.
Tunakaribisha msikitini, msikiti uko wazi, madrasa iko wazi, unakaribishwa muda wowote, karibu sana.
Nimeshukuru daddy. Muwe na wakati mwema.
Na wewe pia, lakini sasa ni wakati wa kufunga, unatakiwa uteme jaba, uwe Muislamu, tuendelee kufunga.
Haya, tajaribu.
Sawa, karibu sana. Tumefurahi kwa muda wako na vile vile umetulia kusikiliza. Sio wengi, wengi wakiona Waislamu wanaanza kuhepa, wanaingia chochoroni.
Ni kazi tu, hata ni kazi imebidi tu. Yeah,
Lakini ungependelea kusikiliza zaidi.
ningeendelea. Yeah.
Lakini kwa sababu wako marafiki zako hapa, kama huyu naona kama ameonja kitu, hebu simama hapa utueleze jina lako, unaitwa nani?
Mi kwanza. Mimi kwanza.
Mike nakushikia mimi.
Mi naitwa Maish ama Tita. Mimi napendaga hii dini Waislamu, lakini sijaijua vile inaingiago na kunywaga.
Wewe unakunywa.
Kitu kaa pombe, hiyo ni chakula yangu, lakini naweza ingia kwa hiyo chachi yenu kama mnapenda.
Wewe unaanza kunywa saa ngapi?
Mimi naanzaga kujua asubuhi usiku yote nakaa kaa na kunywanga.
Unaishia eh? Tunakutakia kazi njema na ukipata fursa tunakukaribisha pale.
Hakuna shida.
Nasikia huyu anasema yeye chakula chake ni pombe. Wewe unakunywa pombe?
Sipendi.
Kutafuna tu. Maana ukinywa pombe tena uanguke na bodaboda ni hasara. Hatutaki watu ambao wanaendekeza pombe sana na ulevi, maana haina faida.
Mimi
Sasa wewe chakula chako ni pombe.
chakula yangu ni pombe yani.
Ndio nilikuwa nataka kujua unaanza kunywa saa ngapi, ndo nikutime kabla hujaanza kunywa tuongee.
Mimi nakaaga kaa nakaanga kaa na kunywa. Kwanza yangu nawekaga kwa hao, nikiamka ni lazima nikunywe nikilala.
Sasa kesho naomba hivi.
Lakini natakaga kuingia kwa hii church yenu ya Muislamu, ni vile sijui vile naweza ingia.
Sasa ndo nataka nikupe utaratibu wa kuingia. Utaratibu wa mke kesho mapema sana.
Kesho si
Usinywe pombe, subiri, usinywe pombe. Kwanza uje msikitini. Unajua msikiti wa Mukurweini?
pale Maganjo. Si nitakaa pale Maganjo.
Kabla kwanza nini?
Nisikunywe kitu, nikuje tu direct, nikiamka tu nikam.
Uje pale sasa kabla hujakunywa. Alafu sasa ndo tukuonyeshe namna ya kuwa Muislamu. Lakini kuwa Muislamu ni kukiri kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Na unakubali Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama rehma na amani ziwe juu yake, ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yenyewe.
Ukishakubali hivyo na usimshirikishe Mwenyezi Mungu na miungu wengine, maana hata amri ya Mungu inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Si ni kweli?
Yenyewe, mi najua tu huyu Mungu mmoja.
Huyo mmoja sasa hataki ulewe, huyo mmoja hataki umshirikishe, na huyo mmoja anataka umwabudu, kwa sababu ndio sababu ambayo tumeumbwa na kuwekwa hapa duniani. Sasa ukija pale msikitini tutakuelekeza mambo hayo yote. Alafu ni vizuri ukishakuwa Muislamu ukae pale pale usome, maana ukirudi nyumbani utaanza kunywa ile uliyoacha.
Nikuje kesho morning.
Alafu wewe umesema kwa nyumba kuna pombe.
Hapana. Iliisha.
Nilisha.
Nilikuwa nimeweka juzi na jana, ya kesho sina, naweza kama huko asubuhi na mapema.
Sasa njoo kesho Na usipokuja inshallah mimi nitakufuata huku. Unaitwa nani?
Sawa. Mi naitwa Anthony Maina.
Kwa hivyo kesho tukikukosa msikitini tuje tukutafute.
Mkuje mtafute na mkuje na ijia mpaka huko kwa mto huko chini mwisho ndio mimi niko.
Huko chini mwisho.
Mwisho ya hii road. Mi naitwa Anthony Maina, hata ukiuliza huyu ni pesi hawa.
Watoto wote. Ah, sawa.
Wananijua.
Watoto mnamjua huyu eh? Eh.
Ah.
Sawa. Sasa ukilewa sana namna hii, watoto nao wataanza kukuiga. Waone kama unafanya kitendo kizuri, kumbe unawapoteza.
Ah, sikunywangi hivyo.
Lakini tumeelewana, leo usinywe mpaka iishe kichwani.
Sawa.
Kesho tukutane wapi?
Huko Maganjo kwa msikiti.
Msikitini inshallah. Haya, mpendwa mtazamaji, tuko kwenye dawa mashinani kwenye kijiji cha Gatura, na hapa tumekuja alhamdulillah.
Shara. Yeah.
Watu wengi huwa wanauliza uliza maswali na wanapenda kujua kuhusu Uislamu. Inshallah tunaendelea na kusemezana na wao kama alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuseme na watu, tujadiliane nao kwa mawaidha mema. Usiondoke mzee, bado hatujamalizana.
Hatujamalizana?
Sasa wewe ulisema unajua msikiti, si ndio?
Najua
Sasa mbona hutaki kutembelea na huna dini? Uje at least tusemezane, tuulizane maswali, ujifunze Uislamu. Na pia ukitaka kuwa Muislamu tunaukaribisha sana.
sijawahi kutana na Muislamu hapa, lakini kuna pahali nimekutana na Muislamu na tunakuwa na yeye na tunaonana na yeye, lakini hata mambo ya Uislamu najua kidogo kidogo.
Wapi huko umekutana na Muislamu?
Huko Nyeri.
Katika yale unayojua ni kama yapi kuhusu Uislamu?
Mambo ya Waislamu nilikwambia, Muislamu sio mtu mbaya. Muislamu ana maneno na mtu. Muislamu ni mtu wa kupenda watu wale wengine. Hiyo yote najua.
Asante sana. Haya, mpendwa mtazamaji, tunaendelea na usibanduke. Kama huja subscribe, kumbuka kusubscribe. Inshallah tunaendelea na dawa mashinani. Ni vizuri tujuane kwa majina. Mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu, na wewe tuambie jina lako na dini yako.
Naitwa Isaia na mimi ni Mkristo.
Isaia Mokorino.
Mimi ni Mkorino.
Kawaida wanasema Waarabu wa Pemba ama Waswahili wa Pemba wanajuana kwa vilemba, na wewe uko na kilemba. Kwa hivyo hapo ukiona mtu ana kilemba tunajua huyu ni Mkorino. So unaweza kutueleza kidogo kuhusu Ukorino ni nini?
Mkorino ni dini kama dini zile zingine, na hasa tunafuga vireba kwa sababu ya kwetu. Na tuna sababu mbili kuu. Sababu moja tu ni dini. Haya pili kabisa, si tunafuga kuonyesha tu utakatifu ule wa Mungu na kuwa sisi ni wana wa kuhani. Yeah.
Siku hizi naona watu wengi wanafunga vilemba, lakini ukiangalia kwenye madisco, kwenye tamasha mbalimbali wanacheza na vilemba kichwani, na kama walivyoniambia kilemba kinaashiria utakatifu. Kwa kweli sioni kama kilemba chao na hiki unachokielezea kama vinapelekana.
Jua mambo ya teknolojia tena muhimu, tena mambo ya mapato na hapa na pale, lazima watu wanapata na hapa na pale, tena wengine wanataka kutrade. Sasa mimi na wakwangu sasa lazima nicheze kama mimi na niwakilishe yule ambaye aliniumba.
Unaeleza vizuri, nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Unajua nini kuhusu dini ya Uislamu?
Dini ya Uislamu tu mimi naiheshimu na najua tu ni dini kama zile zingine. Ya mimi ni mtu amesoma mambo ya dini, ninajua dini kama 14. Na katika dini hizo 14 mimi naziheshimu zote kwa sababu wako na itikadi za kwao, wako na desturi, imani za kwao. Lazima wote waheshimu sababu wote ni wanadamu. Mungu mmoja, muumba mmoja. Tena kitu kingine najua kusoma katika vitabu vitakatifu, kuna jamaa anaitwa Abrahamu, mnaye hata nyinyi kwa Koran. Huyu jamaa bwana akapata mtoto anaitwa Ishmael. Sisi naye akapata mtoto anaitwa Isaac. Sasa nyinyi mko na makabila yenu 12, tuko na yetu 12. Lakini huyo jamaa akaambiwa atakuwa mtu mtukutu tena mtu mtembezi hapa na pale. Sasa ndio sababu unaona Waislamu wa Kristo kama kuna utofauti kidogo.
Mimi ninavyojua ni kwamba Nabii Ibrahim watoto wake Ismaili na Isaka wote walikuwa ni Waislamu, na Waislamu wanawaenzi, wanawakubali kwamba ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Sasa nyinyi ndio mnaleta tofauti kwamba kuna watu wa Ismaili na watu wa Isaka, mkikusudia kwamba Ismaili ni Waarabu ama Waislamu na Isaka ni Wakristo.
Sio kweli. Watoto hawa ni wa baba mmoja, ila tu Ismail amezaa Waarabu, Ishaka amezaa wana wa Israeli kutokana na ama kupitia Yakobo. Lakini sisi mimi na wewe tuna kabila letu, kabila moja, watu wa huku. Tusigawanywe na watu kutoka nje kwamba nyinyi watu wa Ismaili, nyinyi watu wa Ishaka. Hiyo sio kweli. Mimi na wewe hata kwa Ibrahimu labda hata hatuna ukoo. Si ni kweli?
Hiyo ni kweli. Hapo naelewa vizuri. Na tena maelezo yako tena ni kama umeyapinga wewe mwenyewe. Umesema Isaka ni akazaa Yakobo na ndiye Israeli. Na huyo jamaa mwingine akazaa Waarabu ama Waisraeli. Sasa unaona dini ni moja ni kweli, lakini sasa hata tusiende mbali sasa hapa tupo.
Lakini dini hii moja.
Makanisa mengi sana, msikiti moja. Sasa naona utofauti tena wa Kristo, sisi tuko na utofauti wa kwetu. Sasa na kama tunawakilisha Mungu tofauti, lakini
Hivi kwa mfano hapa maeneo haya ya Kiawamororo kuna makanisa mangapi kwa haraka haraka?
19, 18.
18.
18 hiyo kwa hakika ni kitu nimehesabu.
Biblia moja.
Biblia moja, adui yetu mmoja shetani.
Wakristo, Mungu mmoja, Yesu mmoja, Biblia moja, shetani mmoja.
Shetani adui wa kwetu.
Lakini kila mmoja ana ya kwake. Sawa tu, yote ni maendeleo tu, lakini tunaita watu katika dini moja haki. Mama, kwa haraka haraka tu tujuane, amani ya Mungu iwe pamoja nayo.
Mimi naitwa Rahab, nimeokoka, nampenda Kristo kama mwokozi wa maisha yangu.
Ndio.
Mi nasoma kwa dini ya Full Gospel Churches of Kenya, Kiawamururu.
Unajua nini kuhusu dini ya Waislamu?
Waislamu nawapenda juu kwa uhakika mi najua yenye wanaongeanga wanafuatilia. Kwa hivyo hapo najua kile wanasema ndio wanafanya.
Asante sana. So tungependa utuulize swali kuhusu dini ya Uislamu kwa sababu unasema ni watu wazuri na umeshakutana kutana na Waislamu. Na hapo ulipo na imani hata unasikia sauti kutoka msikitini kila siku wakiitana. Si ni kweli? Hebu uliza swali sasa ambalo ukijibiwa unaona utakuwa umefaidika.
Naweza ulizia na ni kwa nini mlichagua siku ya Friday kuwa siku yenu nyinyi Waislamu, vile sisi tulichagua Sunday kama the Sabbath day.
Asante sana. Je, ni sisi tumechagua au ni Mungu amechagua? Sasa ni vizuri tusome kwenye Qur'ani. Sasa sijui nani ako na Qur'ani. Angependa kujua Waislamu wanaabudu siku ya Friday. Kwa imani yake Waislamu wako na siku inaitwa Friday, lakini Waislamu kila siku wanafanya ibada, isipokuwa siku ya Friday inaitwa Ijumaa, ni siku ya mkusanyiko wa Waislamu kwa wingi katika ibada. Inasema Qurani 62, alafu na mimi nitakuuliza swali hilo hilo, maana nimesikia ni mtu wa Sunday. 62, fungua 62. 62, alafu msomee aya ya 9.
Bismillahirrahmanirrahim. Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu. Ikiwa mnajua hivi, basi fanyeni.
Aya, hapo Mwenyezi Mungu anasema ikiadhiniwa, kuadhiniwa ni kuitanwa, kama vile unasikia pale msikitini Allahu akbar, Allahu akbar, yani manake gaini munene, gaini munene. Ukisikia maneno hayo ya muadhini mwenye kuitana, unaambiwa uache biashara, uende msikitini kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu, na kufanya hivi ni bora kwenu. Basi ikiwa mnajua hivi, fanyeni. Ndio maana Waislamu Ijumaa wanakusanyika msikitini. Lile neno Jumaa manake ni mkusanyiko ama kukusanya watu. Mpaka hapo umenielewa?
Nimeelewa.
Lakini kama ni kuswali, Muislamu kila siku mara tano anaswali. Anaacha biashara dakika kama ni 5, 10, anatandika mkeka wake au gunia au kwenye nyasi au kwenye mchanga kama huu ni twahara kabisa. Anaswali, anamuinamia Mwenyezi Mungu, anamsujudia Mwenyezi Mungu. Sasa swali ni je, hapa kuna kanisa naona limeandikwa Seventh Day Adventist Church. Hawa ni watu wa Sabato ya Jumamosi, na ndivyo maandiko yanavyosema, Jumamosi, Sabato, Jumamosi. Hii yenu ya Sunday, unaweza kutueleza, unajua ilitoka wapi? Hajui. Sasa hii ina historia yake, lakini pamoja na hayo nafurahi kwamba umeweza kuuliza swali na swali lako umejibiwa ama hukujibiwa?
Okay, nimejibiwa.
Asante sana, umefurahi?
Nimefurahia.
Karibu sana mama yetu, na tunakaribisha msikitini tena uwe Muislamu. Unajua kuwa mama wengi sio Waislamu. Sasa ndo tu pia mkiwa Waislamu wa mama itakuwa inapendeza sana, au sio?
Wenyewe.
Unaogopa kusema ndio.
Okay. You know that one depends, but as the time goes, it will tell.
Thank you very much. As Allah subhanahu wa ta'ala to guide you. May Allah subhanahu wa ta'ala guide you, and I pray to him that you may know about Islam, more information about Islam, so that you can make a decision, a very good one. Ukiamua kuwa Muislamu nakaribisha sana msikitini inshallah. Asante sana mama, uendelee na biashara na Mwenyezi Mungu akubarikie. Asante.
Karibuni.
Asante sana. Mpendwa mtazamaji, kidogo kidogo tu muda ukipatikana kama huu wa kusemezana na watu huku mashinani, mitaani, tunatembea, tunasemezana na marafiki zetu kutoka sehemu mbalimbali hapa vijijini, katika nchi hii yetu ya Kenya. Kufikia hapa sina mengi ya kusema, ni kama hujasubscribe kwenye channel yetu, fanya bidii usubscribe ili uendelee kujifunza mengi ambayo huwa yanafundishwa humu. Katika kusemezana na watu imani mbalimbali tutajifunza mengi kuhusiana na imani yao, ujifunze mengi kuhusiana na imani ya Kiislamu na mambo mengine mengi, maana elimu ziko nyingi. Hata kukatakata sukuma namna hii pia ni elimu, na vile vile ni biashara. Unaweza ukapata maalumati kuhusiana na biashara mbalimbali. Kwa hivyo kama hujasubscribe, tafadhali subscribe. Pia unaweza kuacha comment, unaweza uka like na ukishare wengine pia watapata ujumbe. Mimi nilikuwa ndugu yako Ramadhan Kuire bin Kaguo. Nasema sina la ziada, wabillahi taufik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ابتسم يا صديقي.